Wanyakese raha wanyonge. Hakuna wako mushusha.
Leo ni tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Mikono juu, tunyoshe mikono juu, tunyoshe mikono juu. Samia oye! Samia oye! CCM oye! Wanachama oye! Ndugu zangu, siku ya leo tunafanya uzinduzi wa kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi ambayo kilele chake itakuwa tarehe 4 mwezi wa 5. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Ukirudi kwenye afya, kina mama zamani ilikuwa ni kitendawili. Kina mama wengi tulikuwa tunajifungulia nyumbani, lakini sasa tuna zahanati, tuna vituo vya afya. Ukitaka kujifungulia nyumbani ukatazwi, wakunga wale wapo, si ndio? Lakini kwa asilimia kubwa vituo vyetu vya afya vimeboreshwa, vina wataalamu wa kutosha. Ukienda pale unapata huduma vizuri. Barabara nimeziona, barabara ni nzuri. Hapa hata ukiambiwa mgonjwa anaumwa anatakiwa kuwaishwa hospitali ya wilaya, hata bajaji ina uwezo wa kupita, si ndio? Lakini zamani hata trekta ilikuwa ni shida, si ndio jamani? Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa ya serikali yetu ya awamu ya 6 inaongozwa na mwanamama jemedari, mwanamama shupavu asiyeogopa, mpambanaji, Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye jana tarehe 27 mwezi wa kwanza ametimiza miaka 65 ya kuzaliwa. Tumpigie makofi Daktari Samia. Makofi bado hayatoshi. Hayo makofi hayamtoshi Mama Samia jamani. Samia! Samia! Amesema mwenezi na mimi narudia na kazia. Ukiulizwa CCM imefanya nini miaka yote 48, inasema inatimiza miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM, waambie imehakikisha na imesimamia amani kwenye nchi yetu. CCM oye! Vijana oye! Niwaombe sana kupitia maadhimisho haya tuhakikishe tunalinda na kutunza amani ya taifa letu kwa kuimarisha mahusiano yetu sisi wenyewe binafsi. Kuwa na chama kingine sio ugomvi, isifikie hatua tunapigana. Sisi wana CCM tuko wengi, wala hatuna haja ya kupigana. Ushindi kwetu ni lazima. Niwaombe sana kuelekea maadhimisho yetu ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, tutunze amani na tunu tulionayo. Tutunze kabisa, tulee watoto wetu.